Mheshimiwa mbunge wetu kutoka Kwale, Mheshimiwa Fatuma Masito, mama kaunti wa Kwale, ni fire si fire.
Noma si noma na Kithure Kindiki, fire si fire. Na William Ruto, noma si noma na Kithure Kindiki.
Mama.
Basi asante sana Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki, wabunge wenzangu walioko hapa wote, na wananchi wa Nyali na wananchi wa Mombasa nyote, hamjambo? Mambo vijana, muko sawa? Nyinyi ni noma au si noma? Mimi ni kushukuru kwa dhati Naibu wa Rais kwa kuweza kututembelea hapa Pwani. Na mimi najua hii si awamu yako ya kwanza. Umekuja, umetufanyia mazuri. Huyu naibu wa rais alifika mpaka pale kwangu Kwale, na najua pia utarudi tena pale Kwale. Jamani, Waswahili wanasema mgala muue na haki yake umpe. Huyu naibu wa rais vile anavyojituma, leo ni siku gani? Leo ni siku ya Jumapili. Angekuwa sasa hivi ana mke wake, wamekaa mahali ufuo wa bahari, wanastarehe na watoto wake, lakini amehakikisha yuko ndani ya Nyali. Je, mgala muue au si muue? Umpe haki yake usimpe? Tunakuambia Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki, mpatie salamu Mheshimiwa Rais, mwambie yeye ni tuta. Na akitaka pia tumuongeze, pia tutamuongeza 3 term. Watu wa Mombasa munasemaje hapo? Watu wa Mombasa munasemaje hapo? Na kule Kwale sauti ni hiyo hiyo. Wale ambao wamekwenda kujiunga kwa upinzani waambie hata sisi wa Pwani tulikuwa kwa upinzani na tuliuona faida yake. Sasa hivi tumesema sisi tuko ndani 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 ya serikali ya Daktari William Samoei Ruto pamoja na Profesa Kithure Kindiki pamoja na Baba Raila Amolo Odinga. Hatutaachwa nyuma. Hatutaachwa nyuma. Yule mfisadi kiwembe Gachagua, yule Gachagua tunamwangalia, akiangalia Kithure Kindiki vile alivyo, hii ni ligi yake kweli? Hii ni ligi yake kweli? Ah, jamani, yeye mwenyewe hata mdomo wa kufunga haufungi, kama feni ambayo inapepea usiku kucha. Atatuambia nini sisi warembo wa Pwani na vijana wa Pwani? Eh? Atatuambia nini sisi watu wa Pwani? Asante Mama Zamzam. Hana la kutuambia sisi. Ni lipi geni? Ni lipi geni kwetu tunamuuliza? Eh? Yule anaitwa Bongo Lala. Wakati alikuwa kwa serikali hakuwa anaweza kujieleza kama profesa anavyoweza kujieleza. Si mumesikia profesa amewatajia miradi yote from A to Z. Yule jamaa alikuwa hajui hiyo. Hakujua kueleza mambo ya serikali vile inavyoenda. Yake ilikuwa ni ukabila tu. Sisi wa Pwani tunamwambia hatujui ukabila kwa sababu hapa tunaishi makabila mengi. Na tunataka utulivu katika hino pwani yetu, hatutaki vita. Kwa hivyo yeye atokomee mwana kutokomea, aende. Aende. Na akikanyaga hapa kwetu tunamhakikishia hata robo kura hatapata hapa. Si ndio? Na Mama Zamzam tunamwambia yeye tutam.
Two term. Two term.
Hakuna la kupinga. Na ukitaka zaidi pia watu wa Mombasa wameniambia watakuongeza Mama Zamzam.
Two term. Very good.
Mama Zamzam anafanya kazi jamani, tusidanganyane.
Two term.
Mama Zamzam ni women rep wa kwanza ambaye ameonyesha maajabu ndani ya Mombasa County. Alafu niwaulize watu wa Mombasa, ili jembe la kazi Abdulswamad Sharif Nassir, munasemaje?
Fire.
Hiyo haina pingamizi. Huyo ndio kiongozi wetu wa chama cha Chungwa.
Haya.
Huyo ndio kiongozi wetu wa chama cha Chungwa. Niwaambie watu wa Mombasa, I love you.
Thank you.
Bure bure, bila hata shilingi.
Thank you.
Na nimempatia Mheshimiwa Zamzam 100,000 aongeze kile kikapu cha wakina mama.
Asante. 100,000. Asante. God bless you, mama.
Asante sana naibu wa rais.
Wapi makofi ya Mama Fatuma Masi?
Karibu na karibu tena na tena naibu wa rais.
Asante, asante, asante sana.
Asante.
Wacha sasa nimwalike ndugu yetu Seneta wa Tana River Mlamamba, Mheshimiwa Danson Buya Mungatana. Ni fire, si fire.
Noma si noma, Na Kithure Kindiki.